Hey, fake agencies salale uanga very bad. Rish Kamunge mazee, vile tunabonga alitiwa mbaroni jana akiwa kwa mboka, akapelekwa moja kwa moja mpaka Central Police Station. Lakini hata kabla tuendelee, mimi kitu nilikuwa naangalia, sijui kama mliona nitango aje demeanor ama ni body language ya Rish akiingia huko hivyo Central Police Station, ni kama alikuwa zile za nyia mnijui ya chini niingie huku bana, naingia kama nimechomoka. Juu madam bana alikuwa amedunga fiti vile alikuwa anatembea mazee, alikuwa zile za iko nini, twende tuone. Sasa Rish anakuanga na agency yake, na hii agency yake imekuanga ikitrendingi sana for some time. Well, ina trend for mambo mazuri kidogo, lakini ile mara mingi nimekuanga nikiiona, like ukitaja jina Rish hawezi maliza sentence bila kuweka controversial. Like hiyo agency yake inakuanga na mambo mingi. Na ile shughuli nilikuwa nchi kijana ni ati kuna wasee walikuwa na complain ati Rish amewachukua akawapeleka mpaka Mauritius bana. Lakini sasa watu wanaenda wanafika Mauritius, wanafika Dubai, wanafika Saudi Arabia mazee. Wanaenda wanapata mazee hakuna kazi. Kama kuna mtu mwenye alifaa kuja kuwapika wanapata hakuna mtu. Na unajua Rish hata kitu inafanya watu wachangamke na yeye ni because Rish ni public figure. But huku hivi nje watu wanaoga kila siku. We jua that leo vile tunabonga kuna mtu amepanda ndege ya kwenda Dubai, mwingine amepanda ndege ya kwenda Saudi Arabia, lakini atafika huko hivyo mazee apate hakuna kazi. Na unajua mimi mara mingi ukiniuliza wale watu wenye uanga wanakuanga victim ya hizi mastori, inakuanga mimi naweza sema ni watu wa Ocha. Ni ngumu sana kupata mtu wa Kanairo mwenye ako na hivyo design. Unajua watu wa Ocha wengi hata mara by the way inakuanga hawajafikanga Kanairo. So wewe umetoa mtu Shamakhokho direct, umemwambia kwenda place kama Dubai ni 200,000. Amepinduka hivi ameona ako na ng'ombe tatu na mbuzi mbili na kuku moja. So anasema aje tuzipige bei ndio huyu by the time anaenda Dubai mazee aende apate hizi maganji azirudishe. So nyinyi mnalipa rwabe. Huyu dem kwanza ametoka direct. Okay, sinasema dem juu ndio wengi, but okay, wewe usiseme ati na target wasichana, ni kila mtu. Dem ametoka pande za Shamakhokho, hajafika Kanairo hata siku moja. In fact ile siku amekuja Kanairo ni siku yake ya kwenda hiyo place, kama ni Saudi Arabia, kama ni Dubai. Dem amekuja, ameingia Kanairo, amefichwa, ameingia airport, amechukuliwa moja kwa moja mpaka Mayolo. Na kitu inafanyanga watu wengi wanaingia kwa hizi matraps na kuanga, ukienda kuongea na hawa ma agent watakwambia usijaribu kuambia mtu. Ukiambia mtu atakufunikia nyota yako. Kumbe wewe ukiambia mtu bana atakuchanua akwambie mazee, haikwangi hivi na hivi na hivi. So mtu ameenda amefika huko, ameambiwa arudi tena country yake, kurudi sasa niende kwa Rish. Rada. Kuna place ulinituma mazee na mimi kidogo nilienda nikapata hakuna job. Rish tululu tululu. Ukikaa ni kama unataka kuanza kuvuruga hapo hivyo kwa ofisi, Rish anakuitia security yake. Na hivyo ndio vile wanamalizana na wewe. So ujue that wale watu wenye wameoshwa, wenye wanajitokezanga inakuanga ni kidogo sana. Juu ujue watu wengi hawatakangi kukaa ni kama wameibiwa, like ni kama wanachekelewa. Kwa hivyo ujue that Rish kwa hizi kesi zenye ako nazo, ukiona watu watano wametokelezea, wewe jua kuna mahali watu 20 hawajatokelezea, lakini wameweka grudge na yeye, ile wamekach kabisa. Wangani mbaya. We wazee bana, hebu mkuwe rada mazee. Na hata Rish na mbugi yake wakiwaambianga mfiche, msiambie watu mnaenda Mayolo. Mjaribu tu pia ile kuuliza uliza kabisa. Si ati ni kila mtu wa masikio mbaya ama kila mtu akona nyota mbaya vile watu inafanyanga wakae. Juu otherwise ama nini. But pia ujue ni a very well calculated plan. How comes ukienda kuripoti kwa stenje, Rish atakaa ndani siku mbili tatu alafu tena achomoke? Mimi hata saizi siwezi shtuka Rish akiwatch video kama ako nje, uanga mbaya.